Kupitia fedha za Uviko, Chuo cha Ufundi Arusha kinafanikiwa kuanza rasmi kabisa kwa ujenzi wa jengo hili ambalo wameliita ni mnara wa ufundi au Ufundi Tower. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim naye anakuwa shuhuda wa kuweka jiwe la msingi kwa kuanza au kuashiria ujenzi rasmi wa jengo hili ambalo limetajwa kwa kukamilika kwake sasa pengine kunaweza kupunguza changamoto kubwa ya shughuli mbalimbali katika chuo hiki cha ufundi Arusha.
Nilipokuwa naweka jiwe la msingi, nilianza kupitishwa kwenye mchoro, na nilipoenda kule nyuma nimepitishwa kwenye mchoro. Maelezo ya mchoro inaonekana itaweza kuchukua idadi kubwa ya watakaohudumiwa kwenye jengo hili, na haya ndio malengo yetu, na tunaamini bado tuna maeneo mengi ya kujenga majengo kama haya, na kwa kuwa chuo hiki tunataka kipanuke, kitoe huduma kwa ngazi ya juu zaidi, tunataka pia tuanze kutumia matokeo ya chuo hiki. Nimedokeza kwamba chuo hiki kila nilipopita kukagua miradi, kila nikiuliza mkandarasi mshauri, naambiwa ni Arusha Tech. Haya ndio matarajio tunataka kuyaona.
Changamoto zinazokabiliana na ukosefu wa ajira nchini na mawazo mazuri ambayo wadau na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunaanza kuweka nguvu kwenye kuwa na mitaala na kuvipa vyuo kama Arusha Tech nguvu ya kuweza kuweka miundombinu mizuri ili wanachuo wanapomaliza hapa wawe na ujuzi ambao wanaweza kwenda kujiajiri moja kwa moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pengine ni kwa nini fedha hizi za Uviko mliamua kuelekeza katika kitengo hiki cha jengo hili ambalo umetutaja kwamba limesheheni mambo kadha wa kadha na changamoto mlikuwa mkiipata, na baada ya kukamilika kwake pengine chuo kitakuwa kimenasuka kutoka wapi kuelekea wapi?
Ni kweli kwamba kabla ya mradi huu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya vyumba vya madarasa, wanafunzi, maana vijana wengi sasa hivi wamekuwa na mwamko mkubwa sana kuja kwenye vyuo vya ufundi, sana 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 chuo cha ufundi Arusha. Lakini vile vile maabara zetu kwa nazo ndogo sana ambazo haziwezi kukidhi mahitaji ya vijana ambao tunao. Lakini ukiangalia vizuri chuo kimezidi kukua sasa, hata wakufunzi wamezidi kuongezeka na tukiwa sehemu ambayo ni rasmi nzuri kwa ajili ya kutoa hizo shughuli za ufundishaji. Najua huu mradi wa Uviko wengi wanaweza kusema na viweza kusema, lakini sisi chuo ufundi Arusha tunasema kwamba mradi huu umekuja kutukomboa kwenye changamoto kubwa ambazo tulikuwa nazo. Maana sasa vijana, walimu pamoja na wanafunzi watakuwa na sehemu nzuri ya kujifunzia, na hata mipango yetu mikubwa tulionayo itaweza kufanikiwa kwa sababu sasa tuna maeneo rafiki kwa ajili ya ufundishaji.
Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.